Kama upo kwenye kijiji umejaa Roho Mtakatifu, wewe ni mmoja peke yako, kijiji kizima kina giza nene. Manake uko pale wewe kama mwakilishi wa mbingu ambaye Roho Mtakatifu yuko ndani yako, kijiji kinatakiwa kimwinamie Mungu wako, na wewe sio uwainamie wao, bali wao wamwinamie Mungu wako, wamwabudu Mungu wako, wamwelewe Mungu wako, wamwelewe Mungu ndiye naye, kwamba Roho Mtakatifu. Unajua, kama kila Mkristo duniani angeelewa shabaha ya Kristo kuja duniani, tusingelikuwa dhaifu, tusingelikuwa na watu ambao wanaweza kuwaza labda Mungu yupo Kenya, labda yupo Nigeria, labda yupo wapi tukamfuate. Tusingekuwa na watu kama hao. Tungekuwa na watu imara ambao wanajua Mungu wetu yupo pamoja na sisi na ametujaza Roho Mtakatifu. Kila mahali walipo wangejua mahali nilipo siwezi kuteteleka, siwezi kuishi maisha yenye hofu, maisha yenye mashaka, siwezi nikaishi hivyo, maana levo yangu mimi ni levo ya kifalme. Roho Mtakatifu anapokuja ndani yako anakweza uwezo wako wa ndani, anavuvia utukufu wa Mungu ndani yako, anawezesha hali yako ya udhaifu wa ndani, anageuza utu wako, anakujengea ujasiri. Yalikuwa yanakaa mapepo, sasa anaingia yeye. Sasa anapotulia yeye, hatuhitaji kuona pepo tena.
Andiko letu la somo linatoka kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza. Nitasoma mstari wa 8 na kisha tutasoma na mistari mingine baadaye. Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Roho Mtakatifu alivyo. Unajua, ni vizuri kumfahamu Roho Mtakatifu kila aitwapo leo. Mara nyingi tumejifunza, tumehubiriwa sana, tumenena sana, tumelia sana, lakini bado Roho Mtakatifu hawezi kuzoeleka. Kwani Roho Mtakatifu ana tabia nyingi, ana sifa nyingi. Lakini leo nataka nizungumzie Roho Mtakatifu kwa engo tofauti, kwamba Roho Mtakatifu ana nguvu zote. Hebu andika tu kipengele hicho, kwamba Roho Mtakatifu ana nguvu zote. Ndiyo maana nimesema Roho Mtakatifu alivyo, kwamba Roho Mtakatifu alivyo. Yesu Kristo alipokuwa ulimwenguni, yeye alitumika kwa maongozi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu si kitu kigeni. Ametajwa Agano la Kale, ametajwa Agano Jipya. Lakini Agano la Kale anaonekana wanaojazwa ni watu wachache. Waamini walikuwa hawajazwi, walikuwa wanajazwa watu wachache, manabii, makuhani pamoja na wafalme, kwa shughuli maalum. Maana Roho Mtakatifu alikuwa ni kwa ajili ya watu wachache na kwa kazi maalum. Lakini Agano Jipya ametajwa kama anamwagwa kwa wote wenye mwili. Unaposoma kwenye hiyo sura ya pili hapo, sura ile ya pili Matendo ya Mitume, mstari huo wa 17 pale, inasema kwamba itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Nami nitatoa ajabu katika mbingu juu na ishara katika nchi chini, damu na moto na mvuke wa moshi. Sasa maandiko haya ukiangalia unaona jinsi ambavyo Mungu alikuwa ana plan kwamba nyakati za mwisho hazitakuwa kama nyakati za kwanza.
Kwamba watajazwa Roho Mtakatifu watu wote wenye mwili. Mwenye mwili, kila mmoja hapa ana mwili. Anayejazwa ni kila mwenye mwili. Lakini anayemwamini Yesu, anayefungua moyo wa kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ana sababu, anatakiwa kuwa na shauku ya kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa sababu nini? Nimesema Roho Mtakatifu ana nguvu zote. Tunaposema ana nguvu zote, tunamwangalia Roho Mtakatifu kama mtendaji mkuu wa kazi za Mungu. Tunasema Roho Mtakatifu anapomjaza muamini humjaza ukamilifu wa Mungu. Yaani Roho Mtakatifu anapomjaza muamini hajazwi. Wengine wanasemaga nimeona kitu. Nimeona vipi? Wakati nikiwa kanisani, wakati nahubiri habari za Roho Mtakatifu, kuna wakati nilikuwa natamani nione namna gani anakuja ndani yangu. Na ni kama nilikuwa sielewi anakujaje. Naona watu wanalia kanisani, naona watu wanaomboleza kanisani. Wakati mwingine sifa imepigwa tu kidogo. Siku zile hata magitaa hatuna, tunapiga ngoma, lakini mnaimba kidogo tu, yamepigwa makofi, imepigwa chupa, zimepigwa kayamba zile, zinapigwa zile. Unashangaa watu wanajazwa Roho Mtakatifu. Watu walikuwa wanajaa hisia za kweli, ibada fupi, lakini ndani yao wanafurika Roho Mtakatifu. Sasa nini kinatokea? Ni kwamba Roho Mtakatifu, kama nilivyosema, kwamba anapomjaza mwamini humjaza ukamilifu wote wa Mungu. Haji kama nusu, anakuja na ukamilifu. Anapomjaza mwamini anajenga uwezo, mizizi, anawekeza uungu wa Mungu na kuwa ndani yako. Huyu mtu legelege, huyu mtu uliyepungukiwa, unakuwa umetoshelezwa. Yesu anawaambia wanafunzi wake, anawaambia cha msingi baada ya kufufuka, anawajenga na kuwapa siri. Anawaambia msitoke mpaka mmevikwa uwezo. Anawaambia msitoke mpaka mmevikwa, mpaka mmepokea ahadi ya Baba. Sasa wanafunzi wa Yesu mara nyingi walikuwa ni wadadisi, walikuwa sio watu wa ndio kwa haraka. Ukijiuliza hapo utagundua kitu. Unaposoma hayo maandiko hapo chini, ukisoma mstari wa 6 utagundua wanafunzi wa Yesu wakamuuliza Yesu, anasema hivi: basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndio unapowarudishia Israeli ufalme? Swali wanamuuliza Yesu. Yesu amewajengea mtazamo sahihi. Baada ya kufufuka amewatokea siku 40. Anawajenga, anawapa siri kwamba msitoke mpaka mmepokea ahadi ya Baba. Anawapa siri ya kujazwa, lakini wao wanapenda kuwa watumwa. Wanamuuliza Yesu, ndio wakati wa kumleta mfalme? Kwa hiyo wewe ukuwa mfalme, sasa unaondoka, ndio unaacha uhuru apatikane mfalme mwingine. Maanake wanapenda kutawaliwa. Yesu anaongea kitu kingine, wao wanatafsiri kitu kingine. Sasa ndio maana haya maandiko unagundua mstari wa 8, kwanza mstari wa 7 anawaonya, anawaambia sio kazi yenu kujua majira na nyakati ambavyo Baba ameweka. Anaambia lakini mtapokea nguvu akishakuja juu yenu Roho Mtakatifu, mtakuwa mashahidi kuanzia Jerusalem, Uyahudi, Samaria hata mwisho wa nchi. Hii ni kusema nini? Haya ni mapinduzi haya, kwamba nyie mnawaza ufalme, kukaa chini ya mfalme, lakini mimi nataka kuwapa siri. Mnapokea nguvu huyo Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yenu, kazi yenu mnaanza kueneza ufalme wangu. Manake kama upo kwenye kijiji umejaa Roho Mtakatifu,
Wewe ni mmoja peke yako, kijiji kizima kina giza nene. Manake uko pale wewe kama mwakilishi wa mbingu ambaye Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Kijiji kinatakiwa kimwinamie Mungu wako, na wewe sio uwainamie wao, bali wao wamwinamie Mungu wako, wamwabudu Mungu wako, wamwelewe Mungu wako, wamwelewe Mungu ndiye naye, kwamba Roho Mtakatifu. Unajua, kama kila Mkristo duniani angeelewa shabaha ya Kristo kuja duniani, tusingelikuwa dhaifu, tusingelikuwa na watu ambao wanaweza kuwaza labda Mungu yupo Kenya, labda yupo Nigeria, labda yupo wapi tukamfuate. Tusingekuwa na watu kama hao. Tungekuwa na watu imara ambao wanajua Mungu wetu yupo pamoja na sisi na ametujaza Roho Mtakatifu. Kila mahali walipo wangejua mahali nilipo siwezi kuteteleka, siwezi kuishi maisha yenye hofu, maisha yenye mashaka, siwezi nikaishi hivyo, maana levo yangu mimi ni levo ya kifalme. Roho Mtakatifu anapokuja ndani yako anakweza uwezo wako wa ndani, anavuvia utukufu wa Mungu ndani yako, anawezesha hali yako ya udhaifu wa ndani, anageuza utu wako, anakujengea ujasiri. Yalikuwa yanakaa mapepo, sasa anaingia yeye. Sasa anapotulia yeye, hatuhitaji kuona pepo tena. Hebu mwambie jirani yako, hatuhitaji kuona pepo tena. Jamani, mwambie jirani yako, hatuhitaji kuona pepo tena ndani yako. Roho Mtakatifu anapotawala maisha yako. Unajua kuna wakati huwa inatuchanganya sisi wahubiri. Namuona mpendwa wa miaka 5 sasa naye anataka anguke pepo. Na wakati mwingine tunaangalia angalia huko maigizo, ukiona mtu anawapunga watu wanaanguka, unasema huyu mhubiri labda hana upako. Kwa hiyo mnataka mwe mnaanguka kila siku ndo msijue nguvu zipo. Anayeanguka ni mwenye pepo. Roho Mtakatifu sio wa mauzauza. Roho Mtakatifu sio wa mazingaombwe. Ni lazima tufike mahali pa kuelewa. Roho Mtakatifu anapokuja ndani yetu anatujaza ukamilifu wa Mungu. Ukamilifu wa Mungu hauna mazingaombwe, mazingaombwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu muamini anapojazwa huwa ana baraka zote za kiroho. Nisikilize vizuri. Waefeso 1 mstari wa 3. Muamini anapojazwa Roho Mtakatifu, 1:3, anabarikiwa baraka zote za kiroho. Biblia inasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Mstari huu unafunua baraka za kiroho. Muamini anapojazwa Roho Mtakatifu, muamini anapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, akakubali kujazwa Roho Mtakatifu, anapata baraka zote za kiroho kwenye ulimwengu wa roho. Sasa tutajiuliza, ulimwengu wa roho uko wapi? Wataalamu wanasema ulimwengu wa nyama tunaona vichache. Kama tungelifunuliwa ulimwengu wa roho ulivyo, huenda labda pengine wasio na Mungu wangekuwa wanakimbia wenyewe, ila sisi tulio wa kiroho tungekuwa tunafurahi, maana tunazungukwa na malaika. Malaika ndo anatulinda sisi, tunazingirwa na malaika. Sasa basi, nini nataka kusema ni kwamba Roho Mtakatifu anapomjaza muamini anapata baraka zote za kiroho za kimungu katika Kristo. Kristo ni nani? Kristo ni mfalme, ana mamlaka yote. Unaposoma Mathayo 28 hapo nikuonyeshe kitu. Baraka zote za kiroho ni zipi? 28 hapo mstari wa 18.
Mathayo sura ya 28 mstari wa 18.
Ndio.
Biblia inasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Mstari mmoja tu huo. Yesu akaja kwao.
Anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Hasa unaposikia tumebarikiwa baraka zote za kiroho, ulimwengu wa roho unayo mapambano ya aina mbili. Kuna ufalme wa Mungu na ufalme wa shetani. Sasa mwamini aliyejazwa Roho Mtakatifu anavikwa mamlaka ya kutawala ulimwengu wa roho, kwa maana ya kwamba hahitaji kutetemeka. Yaani hata ungesema unaishi kwenye mtaa ambao shetani ndo anakaa, ndo jirani yako, yaani hupaswi kutetemeka. Unajua kuna mpendwa akiambiwa yule jirani yako ni mchawi yule, hata watoto wake anasema muwe makini kucheza na wale watoto. Yaani hata akitembea mahali, hata kama angeazima hata mkasi au, yaani anaishi kwa hofu, ana mashaka, anaona kama vile labda pengine yule mtu ana nguvu sana kumshinda. Kama ni maombi, utamwona mpendwa akijikwaa kidogo kwa jina la Yesu. Yaani inawezekana jirani katuma kanani. Sasa inawezekana yale maisha ya mashaka ni kwa sababu ndani kunajazwa hofu badala ya roho wa ujasiri. Ndio maana Mtume wa Paulo akasema hatukupewa roho ya hofu, bali roho ya ujasiri, nguvu. Roho Mtakatifu anapokuja ndani yetu hutuwezesha, anatupa nguvu za kushinda ulimwengu wa roho, za kutetemesha mitaa tunayokaa. Tusimame kwenye vijiji na mitaa, tuiambie mitaa yetu hapa na nyamazisha, ninatiisha. Manake tutembee kwenye viwango vya kumuona Mungu aliyetuita. Wafanyakazi serikalini, walimu, kila mahali kwenye biashara zetu, una control biashara yako, una control maisha yako ya kiroho, unayaongoza kwa upako wa Roho Mtakatifu, maana aliye ndani yako ana nguvu zote. Yaani hujapewa roho nusu, hujapewa roho awe mapambo. Tuna watu wanaweza kuona kama Roho Mtakatifu labda sio muhimu, na tunao watu leo hatungeombea ujazo wa Roho Mtakatifu, haoni haja ya kujazwa, anaona sio wa muhimu. Na tuna watu ukimuuliza ulinena lini mpendwa, atakwambia niliwahi kunena kile kipindi cha kongamano la WWK, nilinena kile kipindi cha kongamano la kusifu na kuabudu, pale ndo nilimuona Bwana. Ungelimuuliza ni lini unajichochea kiroho, saa ngapi uko serious na Mungu, ujijenge na Mungu binafsi nje na kanisa, ni saa ngapi? Unapokuwa nyumbani una masaa mangapi ya kuomba? Unalala kuanzia saa 3 mpaka asubuhi saa 2 mpaka asubuhi saa 12. Unawahi kwenye biashara, unawahi shuleni, unawahi kwenye kazi zako, unakwenda kwenye shughuli mbalimbali. Hauna muda na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni wa muhimu wapendwa. Nasema Roho Mtakatifu ni wa muhimu. Yeye ndiye anatujengea uwezo. Tumepata baraka zote kama ninavyosema kwamba muamini huwa ana nguvu kuliko nguvu zote duniani. Muamini anapojazwa Roho Mtakatifu huwa na nguvu kuliko nguvu zote duniani. Ziko nguvu nyingi kama nilivyosema, lakini kila muamini unapojazwa Roho Mtakatifu huhitaji visaidizi. Siku za leo kuna visaidizi vingi huko duniani. Wengine wanauzia mchanga, kokoto za upako, sijui. Yaani unauziwa mpaka kokoto za upako, zinaitwa kokoto za upako ili ukatangulize kwenye nyumba unapojenga. Ndugu yangu mpendwa, nisikilize asubuhi ya leo. Huyu Roho Mtakatifu sio kitu. Huyu Roho Mtakatifu ni Mungu. Anapokuwa ndani yetu hatuhitaji visaidizi, hatuhitaji maji wala chumvi, hatuhitaji udongo. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Yeye anapokuja ndani yetu anawekeza uwepo wa Mungu. Anapotujaza ni wajibu wetu kumchochea kuendelea kujazwa, kuendelea kujazwa, kuendelea kujazwa, na sio kuacha tu tukawa kimya. Lazima uwe na shauku kila kuitwapo leo. Lazima ujenge kuwa na muda na Roho Mtakatifu. Mfanye Roho Mtakatifu kuwa rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe. Nasema mfanye Roho Mtakatifu kuwa rafiki yako, kwa sababu yeye ana nguvu kuliko nguvu zote duniani.
Vipawa kwa ajili yetu, anawezesha maisha yetu, anashikamana na sisi katika hali zetu zote. Yeye ni wa ajabu katika maisha yetu. Anapojaza ana wajibu, yani muamini anapojazwa, nisikilize vizuri, muamini anapojazwa ana wajibu wa kueneza utukufu wa Mungu ulimwenguni kote. Kwa kuwa Roho Mtakatifu ana nguvu zote, muamini aliyejazwa huvikwa mamlaka ya utukufu wa Mungu, na hivyo hapo ana wajibu wa kueneza utukufu wa Mungu na sio kuwa na hofu kama nilivyosema mwanzo. Manake utukufu wa Mungu kama uko juu yako, lazima utahubiri, lazima utanena habari njema ofisini, lazima wafanyakazi wenzako watamjua Mungu wako, lazima kwenye biashara yako watajua pale ni kwa aliyeokoka, maana kinywani kuna neno la Mungu. Huenda hata pale kwenye ofisi yako lazima ujifunze. Unajua kuhubiri sio kila siku tutamwambia Yesu anakupenda kila wakati. Kuna wakati mwingine hata uwe na tracts, tafuta tracts kwenye duka lako pale. Umeshauza biashara yako mpaka muda fulani, unasema sasa wateja wanapokuja unamwambia nina zawadi. Mbona juzi nilikuwa na nenane pale nikashangaa, unakuta watu na vipeperushi vya kutangaza, sijui ni kampuni gani, sijui ni kitu gani anatangaza. Sisi tuliookoka tunapaswa kuwa uelevu. Ndio maana Yesu akasema watu wa ulimwenguni wana akili sana kuliko sisi. Sasa mimi nataka niseme hapana, tuna akili sana sisi tuliookoka, kwa sababu tumemshinda shetani. Haleluya. Kwa lazima ujue wajibu. Baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, una wajibu wa kucheua kile ambacho tayari umejazwa. Unacheua nini? Unahubiri. Unahubiri kwa kuambia watu habari njema. Unahakikisha unakuwa mzazi, manake lazima upevuke katika imani yako. Unapokuwa umekubali kumpa Yesu maisha, umebadilishwa kutoka kwenye ukoo wako ulikotokea. Inawezekana ni peke yako umeokoka, ni mme wako hajaokoka, ni mke wako hajaokoka, ni ukoo mzima haujaokoka. Unalo jukumu la kuihubiri Injili. Hao ndugu zako, hiyo familia, wamwelewe Mungu wako, wafike mahali wajue kwamba wewe umeokoka na una Mungu. Unalo jambo la kuambia. Wewe ndio mwenye sauti, sio mnyonge pale. Wewe hui mtu duni, hui mtu aliyechoka choka, wewe mnyonge mnyonge. Kwenye kikao cha ukoo umekaa pale, hauna pointi za kuongea. Wakati unasema jamani, kwenye ukoo tumemzika fulani, tumemzika na fulani, tunaona kama kuna uchawi hapa, tulimtuma mwenzetu akaague, tumegundua kuna tatizo limeingia. Unasimama unainua kidole, unasema sikilizeni, nalo suluhisho. Huyu ambaye anaweka mipaka ya watu wasife sife ni Yesu Kristo. Mimi nimempokea, mimi nimemuona, huyu ni Bwana mabwana. Yeye halogeki, yeye ni mwaminifu, ni mwenye nguvu, ni mwenye mamlaka. Tukimpata yeye tunaweza kuwa salama, wala sio waganga, wala sio matambiko, wala sio uchawi, wala sio kutuhumiana. Hapa hakuna mtuhumiwa, yuko mmoja tu alienda enzini kwa ajili ya wanadamu, alienda enzini kwa ajili ya watu wote, akafa kama sisi, lakini huyo yeye alifufuka, yu hai milele na milele na milele na milele. Huyu ndio yu hai. Nikiwa nahubiri pale juu juzi, nimefuatwa na msomi mmoja, akaomba appointment, akanambia baba tafadhali. Nikamsikiliza, akanieleza mambo mengi, nikagundua ulimwengu unateseka. Bwana asifiwe sana. Anaeleza pale, unaona watu wanavyoteseka. Ametambika lakini matatizo hayaishi. Ametembea kwa waganga, matatizo hayaishi. Ameishiwa mali zote. Amekuja pale ananiambia kwa kweli nimegundua namhitaji Yesu. Akanambia mchungaji, wala huhitaji kunihubiri, nimekuja mwenyewe kuokoka. Ananiambia nimekuja kuokoka. Nilipomaliza kumwombea, ananiambia sasa mchungaji, nimekuja na sadaka. Nikamwambia mimi sipokeagi sadaka. Hizi huduma Mungu ametupa bure, amesema tuweni bure. Kwa hiyo kama mmepona, katoe sadaka ya shukrani huko kanisani.
Lakini mimi sipokei sadaka. Kwa nini? Najua hii kazi imeingiliwa. Kuna watu wewe wameingia kuhubiri injili wana njaa. Sisi tumeingia kumhubiri Yesu. Tuwe tumepata hatujapata, tunamwangalia aliyetuita. Tunamhubiri Yesu atende miujiza, afungue watu, aponye watu, kwa sababu yeye ni Bwana. Amesema nimewapa bure, toeni bure. Dunia inateseka, watu wanahangaika, hawajui cha kufanya. Wengine ndugu zetu wanakufa, wengine baba zetu wanakufa, wanakufa bila kumjua Yesu. Na wewe uko pale mwana ukoo, yuko pale ndugu yako anaondoka. Tuna wajibu wa kubeba injili, maana tumetukuzwa na Bwana. Roho Mtakatifu anapoingia ndani yetu anaachilia kutukuzwa katika ule utukufu wa Mungu. Tunapokuwa tumetukuzwa, ni lazima tutangaze yule aliyetutukuza sisi, maana kuokoka ni kupanda cheo, kuokoka ni kuinuliwa na Bwana. Mungu wetu anatisha. Namshukuru Mungu, ndugu zangu wanaokoka kabisa. Mungu anaokoa ndugu zangu. Baba yangu mmoja alikuwa mtambikaji bingwa. Jana kanipigia simu kaniambia, mwanangu, nimekubali kuokoka maana umekuwa ukinihubiri mno. Sasa hivi nimeokoka. Akifika kwenye kikao sasa hivi akiona yanayoongelewa ni madudu madudu, anaambia sikilizeni, ngoja niombe. Anaongoza maombi. Huyu ni Mungu anayepindua. Watambikaji wabadilike, waaguaji wabadilike. Tunamtaka Yesu mwenye nguvu ambaye ni mjumbe toka mbinguni, aliyeacha enzi na mamlaka, aliyekuja duniani kwa ajili ya wanadamu waliopotea. Mojawapo ni mimi, mojawapo ni wewe. Tumerejeshwa kwa Bwana ili tulibebe neno lake tukapeleke kwa wengine, tusikae nalo kama siri. Ziko siri ambazo tunatunzaga, lakini sio neno la Mungu. Nasema ziko siri ambazo tunatunza, lakini sio neno la Mungu. Tuna wajibu wa kuambia watu. Kanisa, tuondoe hofu. Injili ni wajibu, kuhubiri ni jukumu, sio ombi, ni lazima. Aliyejaa Roho Mtakatifu, umewezeshwa kumiliki ulimwengu wa roho, unaiongoza mbingu pale ulipo. Sikiliza, unaiongoza mbingu pale ulipo. Yaani mbingu inakuangalia wewe pale unapokaa. Mungu anakuona wewe pale sokoni. Wengine wanauzia dawa za kienyeji, wewe umesimama na nyanya zako hapa. Mbingu inakuangalia unafanya nini kwa jirani na jirani aliye upande wako. Kama ni maombi, kama ni machozi, kama ni mamlaka, ni kuitumia na kumwambia Baba, majirani zangu nipe neema na wao wakujue ninakaa pale, mimi ni mjumbe wako. Na kama wanamiliki hilizi, wanamiliki uchawi, unakaa katikati yao, unazipangua katika jina la Yesu. E Mungu mwenye nguvu, nazipindua hila na mapepo yanayotawala pale kazini, pale kwenye biashara, na vunja vunja na sambaratisha. Halafu mwana wa Mungu unaenda kwenye biashara yako, unatulia tu hapo, wala uhitaji mchanga wa upako. Mpendwa, siku za leo kuna kama ushirikina fulani hivi. Ukinunua hako kamchanga kako, unaanza kwenda kumwagilizia kama vile unamwagilizia. Kwani hivi udongo una dhambi gani? Yaani wewe kiwanja chako ununue wewe na pesa. Shamba lako umepewa labda ni la urithi, ni la ukoo. Lina dhambi gani hilo shamba? Kwamba unahitaji ukamwagilizie mchanga, ukapeleke maji, ukapeleke chumvi ya upako. Eti sijaelewa mbona mwaka huu ni kama sijavuna. Kama ni hali ya hewa haikuwa nzuri, ni hali ya hewa tu, haikuwa nzuri. Swala la shamba lako wewe lima kwa viwango, pandia mbolea, kuzia vizuri, palilia kwa wakati, muombe Mungu mvua inyeshe. Hakuna galana sisi tuliookoka. Waliookoka wameondolewa laana, waliookoka wameondolewa vifungo. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wana wajibu wa kuchochea Roho Mtakatifu, kujikita kwenye uwepo, kumtafuta Mungu, kusema Bwana niko upande wako, sihitaji kwenda kwingine, sihitaji kupapasa. Nilipapasa kabla ya kuokoka. Baada ya kuokoka tulia. Mwambie jirani yako tulia. Tena atulie hapa. Haleluya. Tulia hapa.
Maana Mungu amekuchagua upate elimu hii bure ili umiliki ulimwengu. Usiwe na hofu mpendwa mwenzangu asubuhi ya leo. Na mwamini anao wajibu sasa. Unajua unapokuwa umejazwa Roho Mtakatifu lazima ujue hilo ni jukumu lako. Maana yeye ana nguvu zote, anaopaleti utendaji wa Mungu duniani. Kwa hiyo mwamini ana wajibu wa kujitolea na kutoa kwa moyo wa kupenda. Hapo hatahitaji kulazimishwa, anahitaji kujitolea. Yaani kumtumikia Mungu sasa sio mtu wa kusukumwa sukumwa. Maana aliyejaa Roho Mtakatifu ameondolewa kiburi, ameondolewa dharau, ameondolewa kila aina ya tabia mbaya, amejazwa roho ya utii. Utii unaanza kuzaliwa kwake. Anaanza kuwa mtu wa nidhamu. Mpentekoste aliyeokoka sio mtu wa kuhimizwa ibada, sio mtu wa kuambiwa wahi ibada, maana ndani kuna chemka. Aliyenena kwa lugha na amejaa Roho Mtakatifu ni lazima awe na moyo wa kujikontrol mwenyewe. Anajiongoza kwa sababu anajua anayemfuata ni Yesu aliyekufa na kufufuka. Hivyo anajali, anawajibika, anajitolea mwenyewe, anatembea kwenda kanisani, anajua hapa nimechelewa, hata anakimbia mbio akiona muda amechelewa. Huendi kanisani kama unaenda umefunga ndoa siku hiyo. Maana anasemaga ni mwendo wa kunyata. Hasa pale sio kufunga ndoa, tunakuja ibadani, tunawajibika kumtumikia Mungu. Roho Mtakatifu ana nguvu zote, anaatamia ulimwengu, anaatamia watu wake, anawaongoza watakatifu. Kwa hiyo ana control, sio mpaka watangaze hapa. Mchungaji msaidizi kwenye matangazo, jamani tuwahi Jumatano, Jumanne tutawahi ibada. Wewe unapaswa kuwahi mwenyewe. Unapaswa kufunga zaidi ya ratiba za kanisani. Una ratiba zako za maombi, unajitolea, unasema hii wiki nitakuwa na siku 2 za maombi, naiombea familia. Tuna watu leo wanahangaika, wanapapasa, unaona kama labda Mungu yuko kule, labda yuko kule. Mungu unaye. Wewe una Mungu. Mungu anakuamini. Wewe una Mungu. Una Mungu. Na kama una Mungu, una wajibu wa kujichochea, kujichochea, kujichochea bila kuchoka na kumwambia Baba, sitoki uweponi pako, ninakaa upande wako, ninajua wewe ndiye Bwana wangu, hata kama ulimwengu unanikataa. Sikiliza, hata kama unakataliwaga na watu hivi, unaelewa upako unavuta watu. Upako unavuta watu. Kamuulize Elia, alitamka mvua isinyeshe, na alipotamka akaanza kutafutwa mwenyewe baadaye. Waliomkataa uraiani wakaanza kumsaka mapolini. Jamani, yuko wapi mtaabishaji wa Israeli? Yuko wapi? Maana ni mtu aliyejaa Roho Mtakatifu. Amemwambia Ahabu, sikiliza, mimi niko hapa nikwambie, kama nchi hii haitamtii Bwana, tunasema mvua haitanyesha mpaka kwa neno langu mpaka miaka 3.5. Watu waliojaa Roho Mtakatifu wanaitikisa dunia, wanaitikisa nchi, wanaitikisa miji, wanatikisa ukoo, wanatikisa mitaa yao, wanatikisa kila mahali, maana wamejaa nguvu isiyoneneka. Piga kelele, haleluya! Waliojaa Roho Mtakatifu wanatakiwa kuwa ni watu wanaotikisa, sio watu dhaifu. Hatujaitwa kuwa wanyonge wanyonge hapa. Tumeitwa kujengewa uwezo wa kutembea na Mungu. Kila mahali utakao kwenu utaishi bila mashaka, utaishi kwa ujasiri kila mahali, maana una Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yako akuongoze. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba Roho Mtakatifu anakusaidia kumtumikia Mungu pia, kujitoa au kujitolea na kutoa kwa ajili ya ufalme. Unakuwa umehamasika. Roho Mtakatifu anawekeza passion ya kumtumikia Mungu bila mashaka. Kanisa la kwanza walipojaa Roho Mtakatifu walijua kutenda kazi za Mungu, walijua kumwabudu Mungu wao, walijua kutoa pia.
Wanajua wanatoa kwa Mungu. Na Roho Mtakatifu alipojaribiwa, kuna watu walikuwa wanakufa kwenye ibada wengine. Anania alikufaga kwenye ibada kwa sababu anataka kuleta utani kwenye mambo ya Mungu. Kama kuna mambo ndugu zangu sio ya kuleta utani, ni kukaa na Mungu. Usilete mzaha, usikadirie zaka, usiishi maisha ya kukadiria kadiria. Wakati mwingine usiweke ahadi kama wewe unaona hautatoa, achaga tu, acha waahidi watakaotoa. Maana wakati mwingine utaandika majina hautoi na umekaa. Fanya vitu kwa userious. Maana kuna watu kupitia Roho Mtakatifu walipomletea mzaha waliangamia. Siku za leo hatujaona watu wakifa, lakini tuna watu ambao hawana maendeleo. Tuna watu ambao wanang'ang'ana kwenye maisha. Tuna watu ambao yani kila siku ni mtu ambaye anahitaji awekewe mikono ndio ataona ahueni wa maisha. Lakini asipowekewa mikono anasema kwa kweli sasa mbona leo mtumishi hajaombea? Maana ile hali ya maisha ilivyomkamata. Sio mwaminifu zaka, sio mwaminifu michango, sio mwaminifu muda wa ibada. Hata ibada zenyewe wakati mwingine ni za mangamngam. Tuna watu wanaabudu, unamkuta kwa mwezi anaabudu ibada moja. Anasema unajua niko busy sana na maisha. Unajua maisha haya bwana, watoto wanasoma, familia yangu, najua kazini kwetu kule tuko busy sana. Lakini anasahau kiroho chake. Yaani amekuwa na kiroho cha kushikilia. Tuwaondolee pressure watumishi wa Mungu wanaotutumikia mbele zetu. Nasema tuwaondolee pressure watumishi wa Mungu. Narudia tena, ni kama hujanielewa, tuwaondolee pressure watumishi wa Mungu. Jiamini, mtumikie Mungu, jitolee, wajibika, jitume mwenyewe. Elewa Roho Mtakatifu ni zawadi. Yesu anasema sitawaacha ninyi yatima, ninamtuma kwenu Roho Mtakatifu, atakuja kwenu. Jioni tutaongea zaidi, lakini nataka niseme wazi kwamba ni muhimu kuwa mwaminifu, manake Roho Mtakatifu atakuongoza kujitolea. Mitume hata walipopitia magumu bado walisimama, walikuwa imara, walijua waliye naye hatikiswi. Hata kama kuna watu wanawaambia nyamaza, wao hawanyamazi, maana aliye ndani yao anawaambia sikiliza, nimewapa nguvu, mtakuwa mashahidi. Wanabaki mashahidi. Wanasikia kuna mtu kauawa ng'ambo ile, wanasema hatuachi, tutahubiri Injili. Huyo Roho Mtakatifu ni mwenye nguvu, ni mwenye mamlaka. Anapokuwa ndani yako anachochea uwezo wa kushinda ulimwengu, wa kuishinda hofu, wa kuyashinda mashaka. Anaachilia neema ya ushindi. Na kila aliyejazwa anao wajibu wa kuudhihirisha utukufu wa Mungu kila mahali. Nimezungumza kuueneza, lakini pia anao wajibu wa kumdhihirisha. Utaandika ile Yohana 7:6 pale. 7:6. Yohana 7:6. 7:6. Kuna maandiko pale mazuri. Anasema Yesu, basi Yesu akawaambia, haujafika bado wakati wangu, ila wakati wenu siku zote upo. Maneno haya Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi, anajaribu kuwapa maelekezo. Maana hapa alikuwa anafanya ishara, anafanya miujiza. Sasa ndugu zake wakamsogelea, wanaambia Yesu, we ni mfalme na unasema we ni mfalme, jidhihirishe kwa ulimwengu ili ulimwengu ujue ya kwamba huu ni wakati wako sasa, umekuja kufunua ufalme waziwazi. Yesu akaambia, wakati wangu haujafika bado, ila nyie mnao wakati wenu siku zote. Inamaanisha nini? Ule ufalme wa Mungu unadhihirishwa na walioupokea. Yesu alikuja apungue ili akweze thamani za watakatifu. Yeye alikuja aonekane kama Ni maskini kama mnyonge hivi, na ndio maana alikubali kwenda pale msalabani. Lakini ukweli ni kwamba alikuwa anainua thamani ya mtu fulani mnyonge aliyekuwa ameonewa na ndugu. Inawezekana ulikuwa umenyanyaswa, inawezekana ulikuwa na hali fulani ya kuonewa onewa kichawi na kiganga kwenye siku hizo za maisha yako kabla ya kumjua Mungu. Lakini baada ya kuokoka, Yesu anasema nyie mnao wakati wenu siku zote. Haijalishi vile ambavyo umeteswa teswa, umehangaishwa kwenye siku za kwanza, baada ya kuokoka ondoa hofu, jipe nguvu, jitie nguvu, kubali, mdhihirishe Yesu, funua utukufu uliopokea. Hata kama hauna nguo nzuri, hata kama ni kauka nikuvae, unaishi maisha fulani hivi hayana uchumi wa kueleweka, aliye na Roho Mtakatifu ni tajiri wa mjini, anatamba popote, anaishi popote. Oh, haleluya, haleluya! Simba kabila la Yuda anaachilia neema ndani ya watu wake. Watu wa Mungu wanabadilishiwa maisha na wana haki ya kutamba. Na hata kama ni watoto nyumbani, wape semina kama hizi usiku, waambie mwanangu, una Mungu asiye wa kawaida. Tuna watoto wanalogwa shuleni, tuna watoto wanahangaika mashuleni huko, lakini muhakikishie Mungu uliye naye. Mwambie mwanangu, mtegemee Mungu. Mtoto mmoja pale Kagera alifaulu kwenda kusoma kule Uganda. Alipokuwa anaenda Uganda, bibi yake kwa kuwa alikuwa anasali mahali wasipokiri kuokoka, alinunua Biblia mpya, akamwambia mwanangu, mjukuu wangu, nataka nikupe kitu kizuri cha kwenda nacho shuleni. Sasa aliandaa vitu viwili, akaandaa hilizi, akaandaa Biblia, akampa mtoto wake. Anaambia, mjukuu wangu, hii Biblia itakusaidia unapoenda kanisani, unasoma soma kama tunavyosomaga kanisani. Lakini hii hilizi yenyewe utakuwa unaivaa kwenye kwapa. Unapoivaa kwenye kwapa, hii unaitoa muda wa kuoga tu, lakini muda mwingine utakuwa kuwa nayo. Ni masharti magumu sana. Lakini yule mtoto akasema sawa bibi, akaondoka akaenda kule Uganda. Alipofika Uganda akalala hoteli. Asubuhi akaamka kwenda kuoga, akasema nimeambiwa niivue kwa muda. Kwa hiyo akavua akaiweka pale, halafu akaanza kuoga. Alipokuwa naoga akasahau hilizi, lakini Biblia ipo kwenye begi hajaisahau. Akasafiri mwendo, maana alikuwa hajafika shuleni. Alipofika chuoni, anafika kwenye chuo akakumbuka nimesahau hilizi. Alikotoka mbali na alipofika pale sasa na penyewe sasa ni mbali. Asema hapa inakuwaje? Akasema basi liwalo na liwe. Bahati nzuri akakutana na mtoto aliyeokoka pale kwenye bweni. Yule mtoto akamwambia, sikiliza rafiki, wewe unasali wapi? Twende kwenye ibada yetu kule. Yule jamaa akaacha kwenda kule kwenye msalaba, akaongozana kwenda kwenye ibada ya walokole. Alipofika pale na Biblia yake, wanamfunua Yesu mwenye nguvu, mwenye mamlaka, aliyekufa akafufuka. Siku ya kwanza, siku ya pili, kijana akaombewa, akasema nampokea Yesu. Akashangaa ni wiki, akashangaa ni mwezi. Aliambiwa asiachane na hilizi, leo akambeba Yesu mwenye mamlaka, akaanza kuishi injili ya Yesu Kristo. Aliporudi kijijini kwao, anaambia bibi, nimegundua kile ulichonipa ni fake, ulichonipa kile kingine ni original. Bible ni original. Hallelujah, hallelujah. Iko siri ya maisha yako hapa. Hapa ndipo amefichwa uzima. Soma neno la Bwana, kaa na Bwana, mwambie mwanao hivyo maneno ya namna hiyo. Mjengee uwezo mtoto, hata kama anasoma shule hizi za vidudu hizi, mwambie, anza kumjengea uwezo tangu mdogo, fundisha ili aweze kukulia imani kama wewe unayoikulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, haleluya. Napokaribia kumaliza, nataka niseme Roho Mtakatifu huwatukuza waamini kwa kiwango cha utukufu wa Mungu. Nisikilize. Roho Mtakatifu huwatukuza waamini kwa kiwango cha utukufu wa Mungu. Yaani Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya mwamini huwa anamtukuza mtu, anatukuza utu. Kumbuka anakaa ndani, hakai nje. Na kama anakaa ndani, huikuza thamani yetu, anaachilia utukufu, anatukuza maisha ya waamini.
Haijalishi wako mia ngapi, haijalishi wako malaki mangapi. Kanisa moja kule Singapore, wao hata wagonjwa hawaombei. Yaani hawana muda wa kuombea wagonjwa, maana ni wengi, wako zaidi ya 250,000 sasa hivi. Lile kanisa wingu la Roho Mtakatifu limetawala pa. Praise tu inapofanya pale ibada zao, watu wanapoimba, mtu anajua nimekuja kwa Bwana, anahudumiwa, maana frequency yake, network yake inasoma kwenye wingu la Baba. Anapomwabudu Bwana pale, anajua niko hapa, sija kupoteza muda. Yule mtu anaposifu, wengine wanaponywa kwa sifa, wengine wanaponywa kwa ibada tu zile za maombi. Wakati mtumishi wa Mungu anapoomba madhabahuni, anaachilia, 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 watu wanafunguliwa mbali kule, maana wanajua aliye ndani yao ana mamlaka, anachochea uzima, anahuisha maisha yao, wametukuzwa na Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Roho Mtakatifu anawatukuza waamini. Sikiliza nikwambie, hatujaitwa kuwa wanyonge, hatujaitwa kuwa dhaifu. Miujiza ya Roho Mtakatifu inatanda pale ambapo watu wanaelewa. Wanapokuja kanisani, wanafika pale, sio watu waliopigwa na baridi, wana ujasiri na Bwana. Makofi wanapiga, wanamshangilia Bwana, wanapomsifu Bwana. Oh, Yahweh, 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 Yahweh.
Ndio unasifu, unashangilia, unasifu, unachangamka.
Na sijaona makofi ya upande huu, ni hapa tu. Piga makofi na shangwe mbele za Bwana. Mungu wetu anaishi.